Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunataka tuzungumzie kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mashia wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Kawaida watu wanasema kwamba usiseme ya Ali, usiseme ya Hussein, usiseme ya Muhammad, inakuwa ni shirk, kwamba unaomba madad, kwa sababu ukisema ya ni ya ambaye ni kama unaomba ya Ali madad, ya Hussein madad, ya Muhammad madad, yani unaomba usaidizi na madad kutoka kwa nani? Kwa Mtume, kutoka kwa nani? Kwa Imam Ali, kutoka kwa Imam Hussein na au maimamu wengine. Sasa Mashia wakisema ya Ali madad imetokana na msingi gani? Ndani ya Qurani iko, na pia Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tuombe usaidizi wake kupitia watu. Sasa tukianza na aya ya kwanza, Qurani inasema ya ayyuhalladhina, Suratul Maida aya ya 35 inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mmeamini. Haijasema ya ayuhan nasu, watu wa kawaida, hapana. Inasema wenye wameamini. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi alwasila, na mtake wasila. Yani wasila inaeleweka, Kiswahili pia tunatumia wasila, ambaye lakini ikielezea zaidi kwamba mimi natumia simu kama nini, namna ya kuzungumzia. Mimi natumia speaker kama namna ya kufikisha sauti. Yani hiyo wasila ni kwamba ni mtu katikati baina yangu na Mwenyezi Mungu. Wabtaghu ilaihi alwasila. Hii aya mwende mchukue translation. Nimewapatia page na aya. Suratul Maida page 113 aya 35. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi alwasila, yani mchukue wasila kwa kumfikia Mwenyezi Mungu. Wajahidu fi sabilillah, na kuendelea aya, yani kwamba mfanye jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufanikiwa katika maisha yenu, la'allakum tuflihun. Sasa hapa kuna mtu anaweza kuja akasema ndio Mwenyezi Mungu amesema tuchukue wasila, lakini hajasema ati kwamba mchukue nini wasila ama usaidizi kwa kumfikia kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwamba lazima useme ya Hussein ama ya Ali ama ya nani. Bwana Mtume ni mtu mtukufu, tunasema ya Muhammad, ya Ali ni katika masahaba, na sisi tunasema ni imamu wa kwanza wetu wa Kishia. Imam Hussein ni imamu wa kwanza na ni katika masahaba, alikuwa katika zama za Bwana Mtume, alikuwa anapokea hadithi pia. So ni watu watukufu hawa. Sasa lakini ndio tuone zaidi kwamba Qurani yenyewe inasema kwamba tunaweza tukachukua usaidizi kutoka kwa watu na kusema madad, ya Ali madad ama nini. Madad yenyewe hiyo madad, yani nipe usaidizi, ya Ali madad, ya Muhammad madad, ya Hussein madad, tunaweza tukaitamka? Twende tuone aya nyingine katika Suratu Ali Imran aya ya 125 page 66. Qurani inasema bala intasbiru, kama mtasubiri, watattaku, na mtamcha Mwenyezi Mungu, yatukum min faurikum hadha, yani watawakujia kwa haraka, yumdidkum, ya Ali madad, ya Hussein madad, ya Muhammad madad, hizo tunasema yumdidkum, watawasaidia. Yumdidkum rabbukum, Mwenyezi Mungu atawasaidia sio yeye mwenyewe atawasaidia, Mwenyezi Mungu atawasaidia bi khamsa. Hasemi mwenyewe direct, anasema Mwenyezi Mungu atawasaidia kwa kupitia nani? Bi khamsati alaf, kupitia malaika 5,000. Yani unaona Mwenyezi Mungu ameweka watu ambaye watatusaidia. Yeye yuko, lakini yeye mwenyewe anasema yumdidkum rabbukum bi khamsa, Mwenyezi Mungu atatuma hao malaika 5,000 wawasaidia, si ndio? Sasa madad imetoka, lakini imetoka wapi? Kutoka hao malaika ambao wametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So ni malaika wametusaidia direct, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni malaika, tutasema hao ni malaika ni sawa. Qurani inakuja pia inasema katika Suratu Nuh, sura ya Nuh page 571 aya 12 inasema wayumdidkum biamwalin Yani Mwenyezi Mungu hapa anaongea, aya imeanza kwamba Mwenyezi Mungu atafanya nini nini, atawatuma yursili samaa alaikum midrara, atatuma mbingu na maji, na wayumdidkum, anawasaidia kwa kupitia nini? Kwa mali. Yani mali inanipatia. Sasa mimi nasema ya Ali madad, madad, mali inanipatia madad. Yani mali pia inaweza ikanipatia madad. Mtume cheo chake ni juu zaidi kuliko mali, lakini Mwenyezi Mungu pia anasema mali pia inaweza ikanipatia madad. Kwa hivyo sio shida kwamba mimi kiamini mali inaweza ikanisaidia. Bi amwalin wa banin, na watoto. Watoto pia wananipa madad. Bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, na anawaambia kwamba nini? Pepo na mito na nini kila kitu. Sasa hapa hivi tunaona madad imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuombe usaidizi kwake kupitia wasila, wabtaghu ilaihi alwasila. Sasa wasila tupitie wasila ambaye ye mwenyewe ametupatia wasila. Amesema nini katika Qurani? Kuna aya zingine ambazo ziko zinasema hawa ndio wasila bora, huyu ndio wasila. Na nani bora kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuwa ndio wasila wetu wa kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ndio tufikie natija mzuri. Shida ni kwamba watu wanachanganyisha usaidizi na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona aya ya kupata usaidizi, wasila, kuongea na Mwenyezi Mungu, kuomba dua, nini nini, hizo zote Mwenyezi Mungu anaruhusu kupitia kwamba mimi natumia Bwana Mtume. Aya iko kwamba katika Qurani, wewe ukiwasamehea Mwenyezi Mungu anawasamehea. Wewe ukiwasamehea Mwenyezi Mungu anawasamehea. Yaani istighfar unafanya, lakini unaweza ukapitia Bwana Mtume ukasema Bwana Mtume nisamehee, ama kwa heshima yako niombee, Mwenyezi Mungu pia nisamehee nini. Sasa yeye Qur'ani ndio inasema yeye akitusamehe Mwenyezi Mungu ametusamehea. Sasa kusamehea iko, kuomba madadi iko, usaidizi iko, kumchukua wasila iko, kuomba dua kwake iko. Sasa kitu moja ambaye ndio watu wanakosa kuelewa Qur'ani inasema nini? Tukiangalia sasa sura ya kwanza ya Qur'ani, Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaisoma kila siku lakini tunakosa kuzingatia. Aya ya 5 ya Suratul Fatiha inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yani wewe ndio peke yako tunakuabudu. Yani katika ibada ni wewe ndio peke yako tunachukua nini inaitwaje? Ibada. Na katika usaidizi tunachukua usaidizi pia kutoka kwako. Sasa hapa hivi hiyo yote unaona katika hiyo aya imesema wasila. Yani huyu ni wasila tu. Mimi nimekuja kwamba nimefikisha tu mzigo. Sio mimi ndio nimetengeza mzigo, sio mimi ndio nimenunua mzigo, mimi nimekuja tu nimefikisha mzigo. Yaani kwamba hawa wote ambao tunaweka hapa katikati baina yetu na Mwenyezi Mungu ni kwamba ni wasila. Lakini ile ibada yenyewe na usaidizi yenyewe inatokana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wewe hao watu wachukue kama wasila ya kunifikia mimi. Kunifikia mimi kama vipi? Ukimheshimu mzazi unamfikia Mwenyezi Mungu. Ukifanya ibada unanifikia mimi. Ukisoma dua unanifikia mimi. Sasa aya iko inasema kwamba swala wastainu bisabri wasalat. Unafanya isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Istainu bisabri wasala. Yani swala naitumia pia kufanya isti'ana, lakini ile ya mwisho ya juu ambaye zote swala ndio nifikie Mwenyezi Mungu, nini mtoto ndio nimfikie Mwenyezi Mungu. Yani sio kwamba yeye ndio tunamweka hawa kwamba tunasema ya Muhammad, ya Ali, ya Hussein, ndio tunaweka hao ndio point hiyo yote ndio kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini katika aya anasema wasta'inu bisabri wasalat. Isti'an kwa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini pia tumieni swala, tumieni subira, lakini tunatumia subira kwamba nini? Hiyo ndio sio main, yote ndio tufikishe kwa Mwenyezi Mungu. Point ni kwamba sisi tunasema ya Muhammad, tunasema ili ndio tufike kwa Mwenyezi Mungu. Nia ya amali yako ndio inaonesha kwamba wewe unafikiria kitu gani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwamba tukue yeye ndio tunamwabudu peke yake na yeye ndio tunaomba usaidizi peke yake, lakini kwa kupitia vitu ambaye yeye mwenyewe ametuambia Kwamba tuzichukue kama wasila ya kumfikia kwake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.